Kwa tuambie tukata kuja kuwawamba mzunguko wa pili saba, wasije kwenda kukimbilia kwa mama kule. Kwa tuambie game is over, tunakwenda kutangaza kiama kwenye mechi na nani na Kitayosa. Nikitoka na kwenda kwa Wahaya, nikitoka na kwenda kupeleka maangamizi kule Mapinduzi. Sasa kule Mapinduzi, si wanasema mchicha ule uko vizuri ule nani kocha wao yule.
Tutawaua.
Sasa kule Mapinduzi naomba tusikimbie. Yaani yule naenda na mdufua ule mpaka namzamisha baharini. Kwa pira lile bovu lile, nimekwambia mimi napiga pira winome, pira uiangasule.
Umeisha. Umeisha we.
Pia wenyewe waandishi wa habari wenyewe mnashuhudia.
Umeisha.
Na bwana, jana ameshinda. Hata mjumbe wa nyumba kumi ukimuuliza Simba kashinda, anakuambia mimi sina taarifa.
Ajui.
Lakini leo sasa hivi ukiingia mtandaoni, Putin huko kasha like na kucomment very good Yanga, very good Yanga, very good Yanga. Hebu tuombeni radhi kwanza sisi. Unaona bwana? Kwa tuambie hiki kihama tunatangaza kuanzia sasa hivi tuko nafasi ya pili, sio hivyo? Sasa tunahitaji sasa hivi tunapepea kama kumbikumbi.
Iko hivyo.
Tuko nafasi ya pili. Sasa tunakwenda kumtangazia kiama tufunga tatu. Akitia maguu labda sija hapa.
Utaua.
Ila akija kutia maguu hapa na kuja kumdondoshea naye pira kifulu fumbi au pira winome.
Tunapindua. Mama ya kaisha.
Angalia pira anaopiga.
Kaisha.
Pira winome, pira kifulu fumbi, pira baba mkanye mwanao nenda akafie mbele ya safari. Nishamgea bajaji, mwambie aondoke na bajaji yake.
Koma wow.
Hii ndiyo Yanga shehe. Alafu mambo yenu, alafu ninyi waandishi habari, mambo yenu ya kutufananisha sisi nani?
Utampiga utampiga utaua.
Nani golikipa wetu na yule golikipa. Muona tufananishe eti golikipa wetu na yule golikipa wao yule. Angalia nani Dick Diala anadaka mpaka upepo ndani huko. Angalia Dick Diala anadaka mpaka comment za kwenye Insta. Alafu kuna mlevi mmoja anakuja kufananisha sisi na watoto wa Mudi. Tuombeni radhi tafadhalini. Muwezi kutufananisha kati ya makande na ubwabwa. Ubwabwa utakuwa ubwabwa.
Ni tofauti.
Na ndio maana angalia, ukitaka kujua wale watoto kwenye timu lao wanakosa amani, angalia kwenye mechi zetu. GSM katupa ofa, tuje uwanjani hapa kiingilio jezi. Lakini watoto wa Mudi wamefakamia shughuli yetu. Shughuli inawahusu watoto wa Mudi.
Haiwahusu.
Kwa sababu yote hii, yote hii kwa sababu gani?
Wanga wale wanga
Kwa sababu kule kwao wana pira papatu papatu.
ndio wamekuja
Sasa huku kuna pira winome. Kwa sababu magoli yote tuna like tu, very good. Very good. Very good. Very good. Lakini wewe goli rafiki yangu mtu mpaka
very very
Wanataka kumuona Skudu.
wanataka sasa kule kwao kama wanataka.
Kumuona Skudu.
Ila tuliwaambia kipindi kile wakati sisi tunasajili walienda kudanga nani Moroko kule. Sisi tulikuwa tuna walienda kudanga Moroko kule. Aliwaambia Zalule nani. Na sasa hivi yenyewe dirisha dogo lishafunguliwa. Sisi tusari tushamtambulisha kiungo pale Chamazi. Watu tunaona nazurura na misondo yake wapa makoti machafu kule. Unaona? Na wakati makoti yale sisi kwetu Iringa tunachukua yale makoti tunaweka kwenye shamba la mahindi kufunguza nyani, ngedele, nani au Wanyakyusa wale wanawekaga yale makoti kufukuza kwenye nani, wanaweka kwenye mipunga, kwenye mashamba mpunga kufukuza wanyama wadogo wadogo, ndege.
Miso msondo na hapo mekundu yale matambara yale
Lakini leo watoto wa Mudi tunaona nazurura na misondo. Alafu mwisho wa siku kwenye mzunguko wa pili tukija tukimwamba nane hapa anakimbilia TAKUKURU. Hii game haijaisha. Waambieni kama wanataka kuna wahanga kule walipata majanga kule Hanang.
irudiwe.
Tuambieni tuandae pambano kati yangu na mimi na yeye.
Wamekufa, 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 wamekufa popote popote.
Angalau na achague uwanja yeye mwenyewe na kwenda kumwamba mapema tu. Kwa pilani la Winome Uyangasule baba mkanye mwanao nenda kafie mbele ya safari. Wewe mlete Simbilizi. Pira Winome, pira Uyangasule, pira baba mkanye mwanao, pira nenda kafie mbele ya safari.
Utopolo, utopolo. Robo fainali uhakika, robo fainali uhakika.
Sio robo finali, sema tujiandae kuja kuwapokea airport mkiwa na kombe la Golden Nip. Hilo ndio swali la msingi. Mimi nimekwambia nataka nikavunje rekodi ya watoto wa Mudi ya kuingia robo, ya kuishia robo finali na kwenda robo finali na vunja, na ingia nusu finali na vunja, na ingia finali na vunja, nachukua kombe na geuka nalo hapa. Kwa pira ile ambayo sasa hivi nawasha indicator na wapumulia namna hii. Kule juu mpaka sasa hivi nahisi wanapiga chafya tu, wananiona nimewasha indicator na kuja kama umeme. Kwa tuambie kule juu kule mpaka sasa hivi niko nafasi ya pili.
Ya pili.
Sasa nafasi ya pili nampumulia Al Ahly kule. Sasa Al Ahly na mwenzio sijui matokeo yatakuwaje.
Lakini Blaise God hajacheza bado.
Nani?
Hajacheza Blaise God.
Sasa kule atajuana wenyewe. Yule bado na kisasi naye mimi.
Ikitokea kampiga Al Ahly inakuwaje?
Huko wataenda kukutana mtu na shoga yake. Ila mimi najua kiama changu na kipo hapa. Yule sasa atakuja hapa. Sasa alijifanya mjanja alinipiga tatu kule akajitamba tamba kule.
Zile tatu zitalipa.
Bwana, sio tatu. Kwani huyu leo kazi yangu ilikuwa nini? Ni kumuuliza sala ulipataje nyumbani kwako? Unaona nilivyomwamba ndani nimemdondoshea pira kiangazi, nimemlamba tatu. Kisa nilikuwa namuuliza ili chocho wapitaji, nilikuwa namuuliza kwa nini ulinifunga chuma na ulitoa sala.
Kaulizwa maswali matatu tu, kaulizwa matatu.
Sasa huyu yule sasa kuja hapa alinifunga tatu. Wazungu wanakuambia no street not surrender, hakuna kurudi nyuma. Mwache aje siku.
Kwa hiyo tegemea bao nne zitapigwa hapa kwa Blaise God.
Mama sio bao nne na hamu ya kusimamisha mnara mwingine. Kama watoto wa Mudi inawezekana.
Inawezekana hilo, inawezekana.
Kwa Walikuwa wanasema naweza nisishinde hapa mwisho wa siku.
Tumeona wachezaji wako wanavyokosa mabao.
Wewe wamekosa.
Mabao.
Alafu na nyinyi bwana kumwamba mtu migoli mitatu nimempa bajaji bado mnataka nimwambe tena. Anako kwenda mbali.
Tumezoea bado moja.
Kwa
Bado, lakini haipo sasa.
Sasa namuonea huruma nako kwenda mbali shehe. Wewe unataka nimwambe, saa nyingine ningemwamba hata angeenda kushtaki ubalozi wa Tanzania hapo kwamba Yanga imenidufua 8 au 5. Sasa namsubiria yule ndo na kisasi naye. Yaani yule akija nalipa 3 afu naanza upya. Yaani kipindi cha kwanza nalipa 3. Alafu baada ya hapo kipindi cha pili ndo naanza na kuna 1. Yaani sipomlamba 8 siku hiyo hapa. Niite Bobby nimekaa pale. Kwa pila hili winome pila uiangasule, pila kifulu fumbi. Eh bwana, mwambieni aje hata sasa hivi nije nimuambe wambe. Nina hasira nayo mimi nakwambia. Ukiona watu kama sisi wanakuambia kurungu ameshatia maguu Benjamin Mkapa, ujue goma limeisha hilo. Si unaona shehe, walikuwa wanasema Yanga inapepea huku chini. Haya napepea sasa hivi, sasa naninginia tu namna hii, napepea kama kumbi kumbi kule juu. Najidai tu. Na
Lakini mdao sio hajacheza bado wakati unapepea pale.
nani? Nani mtu na shoga.
Kuna wale walikupiga tatu.
Sasa
Na yule Misri yule kaja hapo kakomaa.
wale warangi akikutana wenyewe kwa wenyewe kule kama watadufuana watajua wao wenyewe.
Kaenda kwao.
Lakini mimi nimeangalia zangu kwanza. Sasa hivi not street not surrender. Kila anayekuja kwa Mkapa alichosemea muhehe si umamunu nda. Alichosemea Makonde nangu ida nikunyole. Alichosemea Makonde ukikimbia nchale ukisimama pedo. Yaani ukikimbia
Soma kwanza bango nyuma yako hapo. Bango hapo linasemaje?
Medeama kwetu mazoezi, kumbe tumefanya mazoezi leo. Kwa hiyo unaona jinsi gani leo tumepasha pasha tu. Sasa mazoezi haya tunampelekea Kitayosa siku ya Juma ngapi? Itakuwa kama siku ya Jumamosi hivi. Pale wapi pale? Dodoma. Baada hapo nampenda kutembezea kichapo nani? Muhaya. Baada hapo tukutane Mapinduzi Zanzibar. Simbilishi nasikia na yeye kaenda kule Mapinduzi. Sasa kule naomba tusikimbiane. Yule mchika yule, mimi nakwambia yule mchicha anakwenda kumwamba yule. Na hii safari ya kukurudi kwao, bwana itaanzia kule nani? Zanzibar. Nimekwambia nimeshatangaza kiama kwa timu zote. Nimekwambia mpaka sasa hivi na pointi zangu 5, nahitaji pointi zangu 3 ziwe 8. Na hii mechi ambayo itakayofuata ni hapa mwezi wa pili. Wale nane walionipiga 3 wale. Nakuja na mlamba na kamata na nakuwa na pointi zangu ngapi? 8. Baada hapo nakwenda kufunga safari kwa yule Al Ahly yule. Sasa na yeye mwenyewe kama chupili chupili huko, kama atamwachia ndugu yake shauri yake. Lakini yule na yeye nakwenda kumuuliza siku ile hapa alitokaje sare. Nimekwambia nimeshamwasha indicator na pumwa washa kama upopo. Walete wengine nimekwambia toka lini popo kawa ndege? Nishamwamba huyo.
Hapa shalambao.
Wewe hapa 100 200.